Hali gani mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne ya Machi 7, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba leo itashuka dimbani kujaribu kurudisha matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali katika mchezo wa 4 wa hatua ya makundi dhidi ya Vipers ya Uganda majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea mchezo huo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu Mwana FA, ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi wa mchezo huo, amewasihi mashabiki wa Simba kwenda kwa wingi uwanjani ili kuwapa morali wachezaji waweze kushinda mchezo huo. Simba iko nafasi ya 3 kundi C wakiwa na alama 3, hivyo wanahitaji kushinda mchezo huo, na endapo watapoteza au kutoka sare watakuwa wamejiweka kwenye mazingira ya kuishia hatua ya makundi. Kwingineko, baada ya jana Faisal Salum kupeleka ombi TFF la kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga umemwandikia barua mchezaji huyo kumtaka arejee kambini na kuendelea kutumikia mkataba wake unaomalizika mwezi Mei mwaka 2024. Katika taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga imesema wako tayari kumpokea Faisal na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu katika kuwaongezea mikataba wachezaji wanaofanya vizuri, wako tayari kuendelea na mazungumzo ili kuboresha mkataba wake. Yanga pia iko tayari kumruhusu Feitoto kuondoka klabuni hapo kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu inamhitaji, wako tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Na sasa tujibu swali letu la jana lililosema taja jina la uwanja wa nyumbani wa Newcastle United. Na jibu ni jina la uwanja wa Newcastle United ni St James Park. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Abbas Yalinga, Mtani Saidi na Choga Mushi. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Eden Hazard amecheza mechi ngapi za El Clasico tangu ajiunge na Real Madrid? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa PSG Neymar Jr sasa anataraji kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 3 hadi 4 atakapofanyiwa upasuaji wa kifundo chake cha mguu baada ya kuumia katika mchezo wa Ligue 1 dhidi ya Lille. Neymar anataraji kufanyiwa upasuaji huo muda wowote kuanzia sasa katika jiji la Doha nchini Qatar, ambapo ndio utakuwa mwisho wa msimu wake wa mwaka 2022 na 23, kwani haitawezekana tena kurudi uwanjani kabla ya msimu huu kumalizika. Neymar amehusika kwenye magoli 34 ya PSG msimu huu, akifunga magoli 18 na kutoa pasi 16 za magoli, akilingana na Lionel Messi la Pulga, na ndio wachezaji wawili pekee waliofunga magoli zaidi ya 15 pamoja na kutoa pasi za magoli zaidi ya 15 katika ligi 5 bora barani Ulaya hadi sasa. Na michezo miwili ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, itapigwa usiku wa leo, ambapo Benfica watakuwa nyumbani dhidi ya Club Brugge wakihitaji sare tu ili kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kushinda mchezo wa kwanza magoli 2-0. Nayo klabu ya Chelsea itakuwa na kibarua cha kutaka kupindua matokeo mbele ya Borussia Dortmund baada ya mchezo wa kwanza kulala kwa goli 1-0, huku nyota wa Chelsea N'Golo Kante, Reece James na Christian Pulisic wakitaraji kurejea kikosini katika mchezo huo baada ya kupona majeraha na kurejea mazoezini pamoja na timu. Kwenye touchline leo tunaangalia mchezo wa kundi C wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Vipers utakaopigwa leo saa 1 usiku katika dimba la Mkapa.
Bwana, klabu ya Simba itakuwa dimbani saa 1 kamili usiku wa leo kwenye dimba la Mkapa dhidi ya Vipers ya Uganda, mchezo wao wa 4 hatua ya makundi, kundi C, michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea kwenye huo mchezo, nimemsikia kocha wa Vipers Beto Bianchi, Muhispaniola huyo, amesema atatumia mbinu kama ambayo Vipers amini kama ambayo Raja Casablanca walitumia ya Morocco ili kuifunga Simba. Raja walikuwa wanajilinda wengi wasipokuwa na mpira na walikuwa wanatoka kwa mashambulizi ya speed sana. Sasa kwa upande wa Vipers, wachezaji ambao wanaweza kutumia hiyo mbinu ya speed kwenye counter attack ni pamoja Martin Karisa ambaye nahodha wao leo hatakuwepo kwa sababu ameumia mchezo uliopita, lakini pia Yunus Sentamu yupo, Tete Desire ambaye naye mwenyewe ana mwili mkubwa na ana speed kiasi. Kwa hiyo nadhani Simba wajilinde zaidi wakiwa hawana mpira, then wakiwa na mpira waendelee kufanya mashambulizi ili kuepuka shinikizo la kupewa pressure kwenye mchezo huu, lakini kubwa zaidi kwa makini na set pieces.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.